Sisi Mount Kenya ni kura tulimpea mingi, lakini sisi kila siku mtu asishike mic hapa aseme Kikuyu ilimpea kura. Sisi watu wa Mount Kenya tulipea William Samoei kura 47% tukiwa jamii mingi, si Kikuyu pekee. Nataka mjue kitu ya kwanza, kuna jamii kama tano hivi katika Mlima Kenya. Again, nimesikia mnasema ati maandamano imekuwa sponsored na Gachagua
Ah,
na Uhunye ili Gachagua kuwe president shortly after Ruto ameenda nyumbani.
hatuwezi kubali, hatuwezi kubali, hatuwezi.
Hiyo ni uongo na ni uongo mtupu.
Hata hatuwezi.
Kitu ya nataka kuambia Wakenya hivi na uende uangalie statistics za leo za TIFA.
Tifa.
TIFA. Wakenya wenye wamefinyika zaidi na wanasema William Ruto aende nyumbani wakiwa na Gachagua. Hata ni jamii ya Wakikuyu ama ni jamii zote za Mount Kenya. Again, nataka niwaambie kitu moja. Kabla hii kitu itufikie ama William Ruto aende nyumbani, kwa kila region Kenya hii kuna kingpin. Na sasa tunashukuru Mungu na tutaki tujijanganye zaidi. Saa hii mwenye anashikilia interest za Mount Kenya si Uhuru Kenyatta, lakini ni Rigathi Gachagua.
Ni nani?
Kama mnataka kutupea respect, kwanza mnapitia kwa Gachagua, na siko hapa kuingia katika serikali.
Ah, Gachagua hapana.
Gachagua is the top leader wa Mount Kenya as per now.
Gachagua ni kiongozi wenu. Ati Gachagua ndio kiongozi ya huyu?
So
Relax. Wacha ongee.
kama kingpin wako ni mbaya ama ni mzuri, respect wa wenyewe.
Ah. Ah, ah.
As per now, hata tufanye nini, hii kitu ilienda na sisi hata tulikuwa Azimio, tunaanza ku appreciate Rigathi Gachagua kama our own leader, kama our own kingpin, kwa sababu nimesikia hata Omosh hapa amesema yeye anataka ingie serikali kwa sababu yeye anafuata Raila Amolo Odinga, na Raila Amolo Odinga sasa ni kama ameingia katika gava.
Gachagua. Tulitupa mbao. Ah. Kuanzia siku gani? Ah.
Hata sisi tunataka tuseme hivi, watu wa Mount Kenya, msitudhararishe.
Ah. Ah. Ah.
Democracy iko na kila mtu anafaa vote mahali anahitaji. Kama mtu wa Mount Kenya alivoti UDA, kama mtu wa Nyanza alivoti Azimio, wacha tukae sisi kama ni wa Kenya. Na by the way tunaproviwa wrong, na watoto hata ni wadogo hata kushinda. Wengine ni wadogo wetu, hawa wa Gen Z, ama sisi wengine ni Gen Z. Sasa tunataka hii kitu ya ukabila iishe. Lakini jambo ya kustaajabisha kuwa ati mnaambia ati Rigathi Gachagua ati yeye maybe ni koti kubwa. Huyu ni kijana ama mzee ama ni kiongozi sahi wa Mount Kenya.
Ah, Rigathi Gachagua ni kijana.
Huyu ni kijana wetu. Huyu ni kijana wa Mlima Kenya. Is our son.
Na babu
Huyu ndio ni kiongozi tuko na yeye. Hata tufanye nini? Uhuru Kenyatta ameenda nyumbani, asha retire.
Kama Rigathi Gachagua ni kijana na Babu Owino.
Hata ukienda US, uulize who is the deputy president of Republic of Kenya, watakuambia ni Rigathi Gachagua.
Na Babu Owino mwenye ajui Kizungu.
So hii mambo ingine ukabila ama ni nini?
Anajua Kizungu.
Wacheni tu respect Rigathi Gachagua kama kiongozi wa Mount Kenya, kama kiongozi wa Kikuyu, kama deputy president wa Republic of Kenya.
Asante.
Sawa sawa.
Asanteni sana.
Sawa sawa.
Na Babu Owino ni mzee sasa kwa Rigathi Gachagua.